Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Juma Lokole, Mama Dangote, Esma Platnumz. Hapa bwana bwana, hii ni hatari kweli kweli. Unaambiwa kwa mujibu wa Mange Kimambi ni kwamba hawa watu watatu, Mama Dangote, Esma Platnumz, Juma Lokole, hawa watu watatu ndo watu wasiompenda Zuchu. Ndo watu ambao wanapambana usiku na mchana ili Zuchu aachane na Diamond. Ndo watu ambao wanang'ang'ana kweli kweli kwa hali na mali ili Zuchu aachane na Diamond. Na hawa watu wao wanamkubali Aaliyah, wao wanamtaka Aaliyah. Ndio maana unaona Juma Lokole anamposti Aaliyah, anaenda kucomment kwa Aaliyah. Ni washikaji na Aaliyah. Lakini pia tunaona Mama Dangote ambavyo akipata shughuli basi Aaliyah lazima alikwe pale, lakini sio Zuchu. Esma Platnumz akipata shughuli Aaliyah lazima alikwe pale, lakini sio Zuchu. Sasa unaweza kuona kwamba vitu ambavyo Mange Kimambi alivisema, manake pia hata maisha yao halisi, matendo yao yanaonyesha kabisa kwamba wao wako upande gani. Unaona bwana, wao wanamkubali Aaliyah na sio Zuchu, na ndio maana unaambiwa kwamba wanang'ang'ana usiku na mchana kuweza kumtoa Zuchu mjengoni ili Aaliyah ahalalishwe. Lakini Diamond Platnumz, Mange Kimambi anakuambia amegoma kumwacha Zuchu, lakini pia hataki kumwacha Aaliyah. Anawapenda wote wawili, anampenda Zuchu, anampenda na Aaliyah. Na Mange Kimambi anasema kwa mujibu wa Diamond Platnumz alisema yuko tayari kuwaoa wote, lakini sio kuacha hata mmojawapo. Sasa Juma Lokole bwana ameposti picha hii wakiwa wanafurahi na kuteta. Inaonekana hapo wako wanaongea jambo fulani, wanacheka na kufurahi. Naona bwana Mama Dangote unaweza kumuona amekenua kweli kweli hapo. Alafu Juma Lokole akaja tu akaandika kwamba akaweka emoji za love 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 na kuandika family. Naona bwana akaandika family. Mama Dangote ndo alikuwa mtu wa kwanza kabisa kuja kucomment kwa kuweka emoji za makopa. Kopa la kwanza, kopa la pili, kopa la tatu, kopa la nne. Alafu akaweka emoji vya vidole vitatu juu. Huyu akaja akasema kwamba naona mnamteta sana mwenzenu Zuchu. Anasema kwamba kasharudisha mabegi kwa kaka yake huko. Unaona bwana kwamba kasharudisha mabegi kwa kaka huko. So huyu hapa anasema wako hapo wanamteta mwenzao Zuchu. Lakini ndo hivyo, hataki kuachana na Diamond Platnumz. Zuchu yuko pale na watamwacha pale wao. Anajiita vituko kitaani, akaja akacheka kweli kweli. Huyu akasema kwamba ila na yeye ana moyo aisee, kubeba mabegi kila kukicha na kuyarudisha. Anajiita Ndayi Zeya, anajiita Ndayizeye Johari. Anasema kwamba Zuchu ana moyo kweli kweli, kila siku kubeba mabegi kila kukicha na kuyarudisha, kazi kweli kweli. Vituko mtaani, akaja akacheka sana comment ya Ndayizeye. Huyu akaja akacheka, mwingine akacheka kwa sababu kwamba hata wewe una moyo pia kukaa na huyo mtu wako. Huyu akasema pia kwamba kama sio hilo wamtetea, kwamba kama sio hilo wanamteta marehemu. So huyu hapa anasema kwamba kama sio issue ya Zuchu basi watakuwa wanamteta marehemu. Nani huyo? Dida au? Yakasema kwamba toba alokuambia nani marehemu anasemwa. Huyu akasema kwamba marufuku jamani kumposti Zuchu, mama kasema. So huyu hapa anamwambia Juma Lokole kwamba ni marufuku kumposti Zuchu, mama kashasema. Huyu akasema pia kwamba ndio maana hata birthday yake hajamposti kabisa. Kwa sababu kwamba ndio hivyo. So hapa anasema kwamba eti ndio maana hata birthday ya Zuchu Juma Lokole hakuposti. Hawezi kuposti. Na sio tu birthday bali pia matukio yote ambayo Zuchu anakuwa anayafanya, Juma Lokole hahusiki nayo. Juma Lokole haposti chochote, sio wimbo, sio project, sio show yoyote, sio kitu chochote kile ambacho Zuchu anakuja nacho, Juma Lokole hakiposti. Unaona bwana. So hata kama afanye kiki gani, iende mjini namna gani, Juma Lokole yuko radhi. Mashabiki zake waende wakaangalia kwenye peji za wengine huko, lakini sio kwake kumposti Zuchu. Yakaja akasema pia kwamba wanafiki kwenye 1 na 2 wasompenda Zuchu, anajiita Marandu. So huyu hapa anasema kwamba Mama Dangote, Juma Lokole wote ni wanafiki tu na Esma Platnumz. Wanamteta Zuchu. Kwa sababu kwamba ndugu zangu, anajiita D Sheva. Dapro akaja akaweka emoji za love. Eshe Kinde kaja akasema kwamba du, hapo lazima mtakuwa mnamwongea Zuchu. Kwa sababu kwamba we boya, anasema kwamba yakaza pia kwamba mama mkwe akaweka emoji za kulia, anajiita Queen Agi. So ameandika mama mkwe alafu akaweka emoji za kulia. Kwa nini? Mama mkwe akikukataa sio? Anajiita Recho akaja akaweka emoji za love. Jadeni Kairuki akaja akaweka emoji za love. Kwa sababu kwamba bado Zuchu tu hapo. Kwa sababu kwamba mashallah napenda shingo ya Bisandra, anajiita Hawa Tanzania. Yakasa kwamba mmevizia Zuchu ameenda washroom ndo mnapiga picha na mnasema nyie ni familia. Yakaja akasema kwamba mabesti kakosekana Zuchu tu hapo. Juma Lokole kiki ya kuachwa imebuma. Haya bwana. So ndo hivyo. Yakasema kwamba umbea tu hapo ni balaa. Anajiita Mambo Mazuri Cosmetics. Au yakaja akasema pia kwamba hapo ni unafiki tu, hakuna chochote.
And it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running.